Naam, tunarejea tena katika mwendelezo wa masomo yetu na Dr. Kapilima. Kama kawaida yetu huwa tunaleta masomo yanayohusiana na tiba asili. Niite Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, ndiko ofisi yangu iliko, lakini pale Gongo la Mboto mwisho ndiko duka langu la dawa liliko. Utakuta duka la dawa limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, karibu na shule ya sekondari St. Thomas au Mwananchi Dispensary kwa nyuma kidogo, duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Leo nitaleta faida ya pilipili hii kama mnavyoiona. Hiyo inaitwa pilipili mtama au pilipili shanga, lakini wengine wanaita pilipili manga. Ina kazi nyingi sana katika viungo, kwenye uji, kwenye chai, lakini matumizi pia katika tiba, matumizi katika nguvu za kiume. Mtoto wa kike au wa kiume utapokula pilipili unaongeza joto katika mwili, na joto hili linakwenda hata unapokwenda kufanya mapenzi, basi unakuwa ni mtu ambaye unakawia kufika kileleni, ni mtu ambaye unakawia kufika katika mchezo wako, na unakuwa mwili wako una joto na uke unakuwa mtamu zaidi mtoto wa kike ukila hii pilipili. Lakini wewe mtoto wa kiume ukila pilipili unakuwa unakwenda uchoki kwa haraka na unakwenda muda mrefu bila kufika kileleni. Lakini pilipili hii inatumika katika matumizi ya kuchoma, kumleta mtu aliyokuwa mbali, kumvuta mtu aliyekuwa mbali kwenye upendo. Kuna dawa ambazo unachanganya nazo inakuwa dawa, sijui umenielewa eh? Lakini sasa leo nitakufundisha dawa ambazo utachanganya na pilipili mtama au pilipili manga kwa ajili ya kunywa, kuongeza urijali, uke kuwa wa joto na kuwa mtamu zaidi, mume wako akavutiwa. Unatafuta dawa inayoitwa chia seed. Hii ni mbegu vidogodogo vyeusi vinataka kufanana kama na vya mchicha, vinaitwa chia seed. Lakini unakwenda kutafuta ufuta huu, unaukaanga, unautwanga, unalainika vizuri kabisa, unga wake unachanganya. Unakwenda kuchukua tangawizi, unakwenda kuchukua amdarasini, sijui umenielewa. Mnakwenda kuchukua mti au mjiti unaoitwa mkongo. Nisikilizeni kwa vizuri, mti unaitwa mkongo. Alafu kuna dawa moja inaitwa mtete. Huu mti unaitwa mtete, nilishai kufundisha hapo nyuma. Mti huu ukichanganya hizi dawa zote kijiko kimoja kimoja kikubwa, basi unatumia kunywa kila asubuhi kwa muda wa siku 7. Mtoto wa kiume utaleta marejesho yako, mtoto wa kike utaleta marejesho yako kwa dawa hii, jinsi gani imekwenda kukufanyia maajabu. Ukitaka kunifollow Instagram ni follow kama Haridi Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi, lakini Twitter utanipata Kapilima Wizadi. Kule Facebook utanipata kama Haridi Kapilima, lakini Sile Mitishamba na Dr. Kapilima ambayo ni grupu. Pia utanipata katika mtandao wangu Maarifa Yangu, huo ni ukurasa, utanifollow kule. Lakini Telegram, Imo pamoja na WhatsApp utanipigia kwa 0653868559, 0653868559, lakini 0763220257, 0763220257, 0682750470, 0682750470. Dawa hii ukiitaka iliyokamilika, kama utapata uvivu wa kuiandaa, ipo dukani kwangu, ipo ofisini kwangu, inapatikana kwa bei rahisi kabisa. Utaipata na utakwenda kutumia na matokeo utakuja kuipata. Lakini kumbuka chini ndaninda na wadala bado ipo. Hii ni kwa ajili ya mashine na kuongeza nguvu za kiume na kuondoa tatizo hilo kabisa. Unahitaji dawa hii, upo mkoani utatumiwa, upo nje ya nchi utatumiwa. Ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba usubscribe channel yangu, like, comment na kushare. Mungu awabariki, Mungu awe nanyi. Tuendeleane kupeana sapoti, tuendeleane kufuatiliana. Mimi nitaendelea kuleta masomo kwenu, na hii nilikuwa nikielezea faida ya pilipili mtama, pilipili shanga au pilipili manga. Mungu.